Ambia jirani yako, Mungu iko juu ya kila kitu.
Mungu yuko juu ya kila kitu.
Huyu mfalme Nebukadneza akasema, msiponionyesha ndoto na tafsiri ya ndoto, nitawaua nyinyi nyote. Mtafsiri mwingine alikuwa anawaambia, maisha yenu iko mu mikono yangu nyinyi Daniel, Meshach, Abednego, na nyinyi nyote ambao mnatumika kwa serikali yangu. Kumbe mfalme hakujua kama maisha ya mwanadamu iko mikono ya Mungu.
Amen.
Kumbe ule mchawi mwenye aliwahi haribu maisha yako hakutambua kama maisha yako iko mikono ya Mungu.
Amen.
Kumbe ule mwenye aliwahi nena hautainuliwa hakutambua kama Mungu alisemaka wewe ni mhubiri wa kesho. Kumbe ule mwenye alisema hautavuka mipaka hakuelewa kama una ahadi ya Mungu. Kumbe ule mwenye alisema kama hautazalaka, hautaolewa, hakujua kama kuna ahadi ya kuolewa. Lord, wanadamu wataongea na Mungu ataongea. Nasema maadui wataongea na Mungu ataongea. Naongea hivi, anti yako kama ni mchawi ataongea na Mungu wa mbingu ataongea juu ya maisha yako. Wacha niongee nao watu. Kama kuna adui aliongea maneno mabaya, malaika za Mungu pia zitaongea mema juu yako. Ni kama pale mko na mimi, wacha niongee hapa. Kama kuna mtu alisema hautafika pahali, Mungu atakufikisha pahali. Nasema Mungu atakufikisha pahali. Nasema kipesa utafika pahali, kihuduma utafika pahali, kiubiashara utafika pahali, kwa kusafiri utafika pahali. Ukanipa mene, Mungu wa mbinguni aifanye kwako. Nasema ukiongeza mene, Mungu wa mbinguni ailete kwako. Biblia